Yes, mtazamaji wa Data Sports TV, karibu. Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Nikukumbushe tu ya kwamba jana ulipata pia kutuona katika mitaa hii, tulimfata mzee wetu Zee la Mchongo, babu la Mchongo, na alitupa mambo mazito kweli kweli kwenye ule mchezo kabla ya game wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya IF. Nadhani nikukumbushe kwamba mambo jana alikuwaje, alafu leo pia tunakwenda kuzungumza naye.
Ihefu makini.
Ndio.
Alikuja Oloya akala wiki,
Akala wiki 7.
Alikuja prison akala wiki, Alikuja Ruvu pale na jeshi lake akala 5.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naye pia ajipange.
Jana mambo yalikuwa hivyo kabla ya gemu ya robo fainali, tulipata pia kuzungumza naye na hiko ulichokiona ndicho ambacho jana kilizungumzwa. Leo hii ana nini kipya cha kutuambia? Tunakwenda pia kuzungumza naye kuelekea katika mchezo mwingine wa robo fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Hapa nazungumzia robo fainali ya Young Africa dhidi ya Geita Gold. Twende tukazungumze naye. Bana babu la Mchongo, mambo vipi? Niambie.
Habari bwana.
Uko vizuri?
Bwana,
Ngoja nikusaidie kwanza, ngoja nikusaidie. Shika huko vizuri, shika vizuri. Yes. Naona unahifadhi mazingira eh? Unatoa haya ambayo yamekinga kinga maji yasipite vizuri ili maji yaendelee kupita safi. Hii inamaanisha nini?
Si unajua utunzaji wa mazingira ni muhimu sana.
Ndio.
Na kauli mbiu ya taifa ya mwaka huu inasema hifadhi mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Ndio. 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 Ndio.
Yani hiyo ni ya muhimu sana kuzingatia.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo lazima tuangalie maji yanatiririka vizuri na viumbe hai wanapata uhai.
Sawa. Bwana mzee wangu, kwanza mimi nikushukuru sana na nikupongeze. Bwana, jana tulikuja pia tulipiga story na wewe na kuna kitu ambacho ulituambia of course na kikaenda kutokea vile vile. Hongera sana, kongore sana mzee wangu.
Nashukuru. Na pia hiyo inadhihirisha kwamba ukubwa jalala.
Ndio. Ndio.
Utu uzima dawa.
Ndio. Sawa. Bwana, leo hatuna pia maneno mengi mzee wetu. Nadhani kazi yetu kama ile ya jana na swali langu pia halina tofauti na lile la jana, kwamba leo hii pia kuna robo finali nyingine. Unaifahamu hii?
Mwananchi na watu wa dhahabu Geita Gold.
Ndio. Geita Ndio.
Yeah.
Bana, kuelekea pia kwenye huu mchezo mzee wangu. Tutarajie kuona nini na yapi ambayo pia tukae attention hasa kuyasubiri yakitokea kwenye huu mchezo?
Kiukweli hii game pia ni ngumu.
Ndio.
Ni ngumu kwa sababu Geita wamepata kitu tunaita zala mentali, vijana siku hizi mnaita zala mentali.
Ndio, so dakta.
Mwaka jana walikutana kwenye mashindano haya haya na walikutana kwenye hatua hii hii Na walikutana pale Lupaso kwa Mkapa, Benjamini hapo Temeke hapo.
ya robo finali, ndio. Ndio.
Unajua Temeke pale?
Ndio.
Kwa nyuma pale. Walikutana pale. Na walicheza kiukweli, mpira ulikuwa mzuri sana. Na dakika 86 kuna mtu anaitwa Chikola. Chikola.
Ndio.
Sema Chikola.
Chikola. Sawa.
Alipiga goli dakika 86. Wananchi wakadua. Wakaona hapa tushatema bungo. Lakini dakika ya 90 kuna mtu anaitwa Soda ya Bemba, Juma Shabani.
Yes.
Huyu Mkongo, mtu ya kazi. Hii ni back teleza. Ikapiga penalty murwa, wananchi wakarudi mchezoni, tukaenda hatua ya matuta. Hatua ya matuta kama unakumbuka, walienda 5 ikawa ship. Wakaenda ile moja moja. Kuna mtu anaitwa Diarra, Didi Diarra Mtaka Mishale. Alipiga penalty hapa na Mbagala. Wananchi wakawa zofu tayari. Zofu tayari wanasemaga.
Ndio.
Lakini Mtaka Mishale akaja akaclear, mambo akaenda hivyo, lakini mwisho wa siku akapoteza Geita Gold kwa goli 6-7.
Ndio.
Kwa hiyo Geita kwa kufanya hivyo walileta upinzani mzuri sana. Lakini wasibweteke. Kwa sababu Yanga ile ilikuwa haina mtu anaitwa Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, mtunza mazingira, mnyunyiza maji.
Unampenda sana huyo kijana eh?
Anatunza sana maji. Kulikuwa hakuna mtu anaitwa Musonda, toto ya Zambia.
Kulikuwa hakuna mtu anaitwa Aziz Ki Funguo. Hawajakuwepo. Kulikuwa hakuna mtu anaitwa Baka Ibrahim. Toto ya Zenji.
Ndio.
Mujeda aliyeamua kucheza mpira. Unajua hilo? Ah, wewe hujui bwana, unajua.
Nafahamu mzee wangu, nafahamu. Tuendelee, nafahamu. Ndio.
Kwa hiyo Geita waje wajue kwamba kuna watu wameongezeka. Kuna kakinda kanaitwa Clement Mzize. Hakuwepo huyu.
Ndio.
Hakuwepo kwenye ubora wake. Amerudi. Na kwenye FA kwenye kufunga Clement Mzize yuko juu juu pale kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo waje kwa tahadhari. Waje kwa tahadhari.
Ndio.
Kuna huyu msemaji wao huyu. Huyu msemaji wao huyu.
Ndio, Kivuyo huyu.
Asiwaponze. Asiwaponze.
Ndio.
Waje kwa tahadhari. Lakini ukiangalia pia na hawa Geita kulikuwa na watu ambao sasa hivi hawapo. Kuna mtu anaitwa Mahazi.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Nation. Kuna mtu anaitwa George Mpole.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Kagoma.
Yusufu Kagoma.
Ai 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 ai. Hii mido kaba hii ilikuwa ina kaba kweli kweli.
Ndio, ndio.
Hawapo hao.
Ndio.
Lakini pia kuna watu wapo sasa hivi pale Geita ni hatari. Kuna mtu anaitwa Elias Maguri.
Ndio.
Sema tobo.
Unalikumbuka lile goli la tobo la Diarra? Bwana mzee, kumbe una data wewe.
Ai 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 ai. Yaani mimi Yaani sio nisemaje.
Ndio.
Ngoja ngoja ngoja. Nikimaliza haya mazingira nitaandaa mdahalo pale kwenye kile kichaka kile. Tutadiscuss mpira tu.
Ndio.
Sio mnakuja kunisumbua sumbua kwenye mazingira, mnaniongezea habari za mpira. Okay, tuendelee. Kuna mtu anaitwa Daniel Yanga. Kuna mtu anaitwa huyu dogo ameenda timu ya taifa huyu anaitwa Edmund John, yes, Edmund John.
Edmund John. Ndio.
Ni machachari? Machachari? Kuna Kevin Yondan Cotton.
Juice.
Huyu ni fullback. Fullback.
Ndio.
Fullback.
Ya mpira.
Ai ai ai.
Sawa.
Kuna mtu anaitwa Aruna Shamte, Baba Ubaya. Ai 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 ai. Unanimalizia bando.
Bwana sasa mzee wangu bado bwana hatujamaliza. Nani wasichukulie poa hao?
Yaani Geita wana Fredrick Minziro.
Ndio.
Na jana niliongea vizuri sana kwa asa Ihefu. Ihefu niliwaambia kuwa wasichukulie poa. Nilimwambia yule rafiki yangu Simkoko, mkongwe yule Simkoko akiwasiliana na huyu bwana mdogo nani Kipara Ngoto huyu Zuberi Katwila. Nikamwambia wasichukulie poa. Wakaenda pale wakajiachia. Vijana wenyewe mnasema wana miguu miwili na sisi tunayo. Wapo 11 na sisi 11.
Ndio, ndio.
Wana benchi la ufundi.
Na sisi tunalo.
Wana kit manager na sisi tunayo.
Na sisi tunayo.
Mkubwa ni mkubwa.
Ndio.
Ingia kwa tahadhari. Kwa hata hawa Geita na watahadharisha. Wanacheza na bingwa mtetezi wa FA.
Ndio.
Ambao wanashindania.
Ndio.
Wanacheza na bingwa wa NBC msimu uliopita.
Ndio.
Na anayeongoza ligi msimu huu.
Ndio.
Na yuko kingoni kuleba tena.
Ndio.
Wanacheza na mtu ambaye shirikisho Afrika ameongoza kundi lake na mwenye takwimu nzuri kuliko timu zote za kwenye shirikisho Afrika.
Ndio.
Na ameingia robo finali.
Ndio.
Na anapanda ndege kwenda Nigeria, anarudi kumaliza kwa Mkapa.
Nigeria. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wasichukulie poa.
Ndio.
Waende kwa tahadhari. Kuna Profesa Nasreddine Nabi. Yule ustazi. Ngoja niongee kwanza.
Yes, bana mzee.
Wasichukulie poa.
Ndio, wasichukulie poa.
Wasichukulie poa.
Sawa sawa sawa.
Wasichukulie poa.
Wasichukulie poa. Bana mzee wangu amemaliza hivyo, wasichukulie poa. Mara nyingi wanamuelewaga sana. Anapozungumza kuna vitu ambavyo muhimu kweli kweli inatakiwa uvinakili. Nikwambie tu kwamba jana alizungumza kwa staili hii, alafu kilichotokea nadhani wote mmeshuhudia. Leo hii pia amezungumza kwa msisitizo zaidi. Lakini kuna pointi ambazo ukizishika baada ya matokeo utakuja kunipa majibu kwamba yes, nilimpata vizuri babu wa mchongo. Yes, ni babu wa mchongo huyo akitoa pia mtazamo wake kuelekea katika robo finali ya Yanga Afrika dhidi ya Geita Gold. Tusubiri kuona nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini mimi kupitia babu wa mchongo leo hii kuna kitu pia nimekipata. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo.
Kwa ajili ya huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari bora ni kwamba wanasafirisha mizigo mara mbili ndani ya wiki moja. Hawa hawana mbambamba. Fika hapo ili uweze kusafirisha mizigo yako. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tulikuwa naye Babu wa Mchongo kwenye moja na mbili. Tukutane tena siku nyingine kwenye Babu wa Mchongo. Bye bye.